Mheshimiwa Deus Clement Sangu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii ambayo umenipatia ili na mimi niweze kuchangia mawazo yangu kwenye hoja hii ya bajeti ya Wizara ya Ardhi. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tuzo aliyoipata kama azimio la Bunge la leo lililofanyika hapa, na mimi niunge mkono kumpongeza rais wetu kuwa mwana miundombinu bora. Tuendelee kumwombea achape kazi kadi Mwenyezi Mungu atakavyomjalia. Lakini nipongeze Mheshimiwa Waziri na naibu wako kwa kazi nzuri mnayofanya, na nilifarijika sana leo unapoanza kusoma hotuba yako ndani ya Bunge, umesoma kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Naamini Roho Mtakatifu atakushukia, na haya mimi nitakayoenda kuyasema leo humu ndani, Roho Mtakatifu uliyomuomba akuongoze katika kusoma hotuba yako akakuongoze pia katika kuyatekeleza. Mimi jambo kubwa lilofanya nisimame katika wizara yako leo ni jambo ambalo limekuwa sintofahamu kwa takribani miaka 13 sasa. Jambo lenyewe linahusu uwekezaji wa mwekezaji aliyekuja kuwekeza katika shamba la Malonje ambaye anaitwa Efatha Ministry. Hili jambo hili ukiliongelea na ukifika kule Mheshimiwa Waziri, na kwanza nichukue nafasi kumpongeza Mheshimiwa Lukuvi pamoja na wewe ukiwa naibu waziri. Mmepigana nalo jambo hili na miaka 5 hii ilivyopita palikuwa na utulivu kidogo. Lakini ninavyoongea sasa hivi jambo hili limefufuka upya na hali ni mbaya sana kutokana na huyu mwekezaji. Mwekezaji huyu alikuja mwaka 2009, alipewa shamba lililokuwa la Nafco hekta 25,000, aliuziwa kwa shilingi milioni 600. Kwa maana ekari moja aliuziwa shilingi 24,000. Na alipofika pale yeye alikuja kama mwekezaji anayekuja kufuga, na baadaye makubaliano yalibadilika kwamba yeye atafanya shughuli ya kilimo. Sasa shida ilikuja pale ambapo alianza kuingilia mipaka ya wananchi wanaozunguka shamba lake hilo hekta 25,000. Sitaki kwenda mbali kwenye historia, lakini nataka niende kwenye matatizo yaliyojitokeza kwenye uwekezaji huu. Kumekuwa shida ya unyanyasaji kwa wananchi. Analazimisha kwenda kuingia kwenye vijiji ambavyo mipaka yake haipo. Kijiji kimesajiliwa, kimepewa hati kabisa. Anaenda huyu mwekezaji analazimisha hata eneo la kijiji aendelee kulimiliki yeye. Na unielewe hapa Mheshimiwa Waziri, sio kwamba yule ni mwekezaji. Mimi namuita dalali, na nina sababu hiyo ya kumuita dalali kwa sababu hekta 25,000 alizokabidhiwa hata hekta 1,000 hajafanya uwekezaji unaofikia hata hekta 1,000. Ile ardhi kwetu ina thamani kubwa sana. Ile ardhi inaweza kusaidia nchi kuondokana na ukosefu au upungufu wa zao la ngano, kwa sababu ndo ardhi yenye rutuba kubwa. Sasa hivi nchi yetu tunaagiza ngano nje, tunatumia zaidi ya bilioni 520, na uzalishaji wetu kama nchi tunazalisha tu tani 70,000 na mahitaji ni tani milioni 1. Eneo lile analomiliki huyo Efatha Ministry linaweza likazalisha tani 44,000 na kuondoa nakisi, ina maana nusu ya ngano tunayozalisha ndani ya nchi lile shamba linaweza kuzalisha. Sasa yeye alikuja kuchukua lile shamba akafanya ikawa collateral, akaenda kutafuta financing kwenye financial institution, baadaye akadivert zile fandi, hamna kinachoendelea, ni mateso kwa wananchi. Kuna wananchi wangu wa pale Sikaungu juzi tu ameenda na bulldozer zaidi ya ekari 70 ameenda kukatakata mazao, tena kwa kutumia vyombo vyetu vya dola vina facilitate mtu kufanya uhalifu wa kugandamiza haki ya wananchi wanyonge maskini. Sasa mimi nakuja hapa leo waziri, wale mliwapa hati na nyaraka zote toka wizarani ninazo hapa, nitakabidhi mezani. Na waomba jambo moja, kama mnamuona huyu ambaye anahodhi ardhi ambayo haina manufaa miaka 13 iko idle, mnamuona ana maana kubwa na ana muscles kuzidi serikali, niwaombe jambo moja, wachukueni wananchi wale 5722 wa pale Sikaungu muwatafutie eneo kama mlivyowatafutia watu wa Ngorongoro, kwa sababu hawawezi kwenda kuishi pale, hawana shamba la kulima. Wao maisha yao, wale sio wafanyakazi walioajiriwa, ajira yao ni kilimo. Sasa mmempa mtu ameodhi, amechukua mahati, ameenda kuchukulia fedha kwenye mabenki, wananchi wanakaa hawana mahali pa kudevelop mambo yao ya kilimo. Nikuombe mama yangu, jambo hili lina sintofahamu kubwa. Sio kijiji cha Sikaungu tu, kuna kijiji cha Sandulula, Msanda Muungano, kuna kijiji cha Songa Mbele Azimio, Malonje kwa ndugu yangu Aeshi, Na pia Mawenzuzi naye atasimama atasema hali ni mbaya, wananchi hawaelewi jambo lolote. Mwekezaji huyu kwa nini anafugwa? Amechukua ekari 25,000, haendelezi chochote, hamna kazi inayoendelea, yuko tu pale. Sisi tuna shida. Mimi nimepiga hesabu zangu, mapato ambayo kama tungepata mwekezaji proper kwenye ardhi ile tungeweza kupata kama halmashauri kwa mwaka milioni 500. Kwa miaka 13 tungekuwa tumejenga vituo vya afya 13 kutokana na mapato ambayo halmashauri ingepata kwenye shamba lile. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri na naibu, nimeteta naye sana na jambo hili, najua ulikuwa naibu waziri unalijua. Ilifikia hatua mpaka huyu mwekezaji anakata wananchi masikio. Yaani masikio. Kuna mwananchi mmoja anaitwa Martin yuko pale Sandulula, mpaka leo ni mlemavu anavyopigwa na yule mwekezaji. Lakini mbaya zaidi kuna wananchi basi kwa sababu ana fedha na anaweza kaonga hapa na pale, aliweza mpaka kuenda kusababisha wananchi wakafungwa gerezani miaka 5, wameenda na mahakama ikakuta hawakuwa na hatia. Wale wananchi wamepoteza muda wao miaka 5 gerezani, wananchi wa Sikaungu hawana hatia yoyote, maskini ya Mungu wamerudi ni maskini, lakini kwa sababu wanajua haki yao hawaachi kupambana. Suluhu labda kama tutashindwa kuwatafutia sehemu ya kwenda, mjiandae wale wananchi wako lazi 5,000 wote mje muwaue pale pale, muwazike Sikaungu. Kwa sababu haiwezekani mwekezaji huyu ana ubabe gani? Na kumekuwa vitu fulani mimi vya ajabu na viona pale. Ukija mwanzoni mnakuwa timu ya watu wakubwa, mna fight. Baadaye unaona wenzako wanarudi nyuma kwenye mamlaka hizi za serikali. Ukishaona hivyo ujue wenzako wamepigwa mlungula. Lakini mimi peke yangu, mimi Deus Clement Sangu niliyochaguliwa na wananchi wa jimbo la Kwela, nitasimama peke yangu hata ikinigharimu maisha, kwa sababu haiwezekani, wananchi wananyanyasika sana. Ule mgogoro unaleta adha kubwa, wananchi mwaka hawajalima, na kidogo alichokuja kulima amekuja kupita na bulldozer, eti anaweka mipaka. Mipaka si pande mbili mnakaa, kama kuna mipaka mnaweka hivi. Wewe unaweza ukatoka peke yako kuja kujiwekea mipaka? Haiwezekani jambo hili. Na kauli mbaya iliyoniuzi naomba niiseme, na kwa kweli Mheshimiwa Waziri na Waziri wa Mambo ya Ndani, na kuomba sana, kauli ya mwekezaji kuja kuongea kudharau mamlaka ya nchi hii ambayo imekaa kihalali, mimi sintakubaliana. Akirudia tena ama zangu ama zake kule jimboni, yeye anasema kwamba haya mliyemtegemea amekufa, sasa narudi. Na kweli miaka 5 yote, Mheshimiwa Lukuvi wewe ni shahidi, palikuwa kimya. Siku 3 baada ya hayati Magufuli kufa kaja, alafu anatamka kauli za kudharau mamlaka halali ya nchi. Mimi sitakubali. Kama wa kwanza kupigwa risasi kwenye shamba lile la wana Sikaungu, takuwa mimi mbunge wao niliyekuja kuwakilisha ndani ya bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mwambie kama mkikana kauli za kukashifu mamlaka ya nchi iwe mwisho, aishie huko huko, asije kudharau mamlaka. Wananchi wanampenda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, wanamuunga mkono, asije akafanya kwamba yeye ni mbabe kuzidi serikali. Tutamalizana huko huko site. Mheshimiwa Waziri, naongea kwa uchungu mkubwa. Naona nchi ambapo hatupigi maendeleo, tunalia humu bungeni. Hata ndugu yangu Bashe nilimwambia haiwezekani, sisi tuna ardhi yenye rutuba, ardhi nzuri, iko idle. Mtu mmoja amehodhi tu aendelezi. Njoni tufanye maamuzi. Nikamshauri Bashe, mwandikie barua. Leo tuna vijana wengi graduates hawana ajira, wanahangaika jimboni kwangu. Tungeenda kufanya pale, tukafanyia block farming, wakapewa mle mkopo na benki yetu ya kilimo. Nimeenda benki ya kilimo nikafanya mazungumzo, wakasema tunahitaji kufinance kwenye sekta ya ngano 100 tuweze kufinance, lakini watapata wapi ardhi? Kuna mabepali wamehodhi maardhi hawayaendelezi, vijana wetu wanalandalanda. Na mimi niombe kwa kweli, mimi nitalisimama hili.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Deus Sangu.
Kwa kuhitimisha tu mama, sintaunga, nitashika shilingi mpaka uje utupe majawabu yanayostahili juu ya mgogoro wa lile shamba. Wananchi wa Sikaungu, Sandulula na Msanda Muungano wamenituma nije nipaze sauti humu ndani ya bunge.
Asante sana Mheshimiwa Deus Sangu.